Na mtazamaji, ipo taarifa ambayo tunakusogezea hapa Costa TV ambayo inahusu kile ambacho kimezungumzwa. Huyu ni aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Asha-Rose Bhanji amesema hajaumia kutoteuliwa na CCM kugombea ubunge, lakini ameumizwa na kitendo cha baadhi ya wabunge waliohamia CCM wakitokea upinzani kuteuliwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Asha-Rose anasema sijaumia kutoteuliwa, sijawahi kulalamika nikishindwa, lakini baadhi ya wapinzani kuja CCM na kuteuliwa imeniuma sana. Nimegombea ubunge mwaka 2005 viti maalum mkoa wa Dar es Salaam ubunge, nimeshindwa. Nimegombea 2010 jimbo la Kinondoni, nimeshika nafasi ya 3 kwa Mbinde. Mawakala wangu hawakuruhusiwa kwenye zoezi la kupiga kura. Nimegombea 2015 viti maalum mkoa wa Mara, nilishinda mkoa, sikushinda taifa. Nimegombea 2020 viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, nilishindwa kwa kura 2. Nimegombea viti maalum 2025 mkoa wa Dar es Salaam, sikubahatika kuteuliwa. Jitihada haikushinda kudra. Itakumbukwa baadhi ya wanachama kutoka upinzani akiwemo Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Esther Matiko, Baba Levo pia, hawa wameteuliwa na CCM kugombea ubunge. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaonekana yeye kumsikitisha, akiona vipi na kuwaje yeye amekuwa muda mrefu lakini hajapata nafasi hiyo ya kuteuliwa kukipeperusha chama chake anachokipenda. Ni mtazamo huo kwa kile ambacho kimeibuka alichokieleza huyo mheshimiwa hapo. Lakini moja kwa moja nadhani secretariat imekuwa na vitu vingi vya kujadili na kutazama kwa kina ili kuweza kujua nani pengine atawapeperusha vyema katika bendera ya kuwania nafasi ya ubunge, kwa sababu jambo la ubunge si jepesi, ni jambo zito ambalo lazima upambane pia na wapinzani wa vyama tofauti tofauti, na katika kupambana basi lazima uweke watu ambao watakupa ushindi ama watakuwa na ushawishi mkubwa ama watakuwa wanakubalika zaidi. Sasa yupo pia katika nafasi hiyo Mheshimiwa Jesca Magufuli. Jesca Magufuli yeye ni mgombea ubunge viti maalum vijana UVCCM, na ambapo katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM Amos Makalla amezungumza hayo hapo jana. Lakini katika hilo pia yupo sasa hii taarifa nayo ni nzito, ambapo halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha uteuzi wa Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa CCM akichukua nafasi ya Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Tanzania. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Amos Makalla ameyazungumza hayo hapo jana wakati akitangaza maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ama CCM Taifa. Yes. Na kule maeneo kadhaa wa kadhaa sasa hivi watu wengine wanafurahia, lakini kule pia Arusha mjini tayari Chama cha Mapinduzi kimemteua Paul Makonda kuwa mgombea wa ubunge kupitia CCM katika jimbo hilo ambalo nimekutajia hapo awali, Arusha mjini. Na yes, na pia taarifa nyingine ambayo tunakusogezea hapa kuweza kufahamu kwa kina kile ambacho kipo ni ile ya ambayo tumekugusia mwanzoni, na ametajwa pia hapo kana kwamba yeye ametoka, alikuwa sio CCM, lakini kukubalika kwake nadhani ndio CCM imetazama. Haiangalii umekaa kwa muda mrefu kwa muda gani. Inachoangaliwa ni kwamba una ushawishi kwa kiasi gani, na je, ukipewa nafasi utaweza kuitekeleza, kuifanyia kazi na wananchi wakapata maendeleo. Nadhani iko ndicho ambacho CCM wamekifanya, na ndio maana unaona Baadhi ya watu wengine walipita katika kura za maoni, lakini mwisho wa siku wakakatwa majina yao yakapumzishwa kidogo, wasubiri wakati mwingine, ikitafsiriwa hivyo. Na taarifa hii pia nyingine inaeleza Mheshimiwa Eric Shigongo, yeye ambaye ni mgombea ubunge kupitia CCM katika jimbo la Buchosa, amepata tena kwa mara nyingine nafasi hiyo. Na ikumbukwe kuna klipu moja tulikuwa tunaziona, alikuwa anazungumza na wananchi katika uchongaji wa barabara akiagiza matrekta yake ama magreda yale kukusanya udongo kutoa ili barabara wananchi wapite. Sasa chama kimeona kwamba huyu bado mtu ana nafasi kwa wananchi wake na ni vizuri pia ikamrejesha ili kuendelea kufanya yale mambo ya maslahi ya maendeleo kwa wananchi, mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Chama cha Mapinduzi pia kimemteua Hamis Mwinjuma mwana FA kwa mgombea ubunge kupitia CCM katika jimbo la Muheza huko mkoani Tanga. Yes. Na Mheshimiwa Januari Makamba ambaye alikuwa mbunge wa Bumbuli, yeye amepongeza uteuzi wa katibu mkuu wa CCM Dr. Asha Rose Migiro akisema sifa na uwezo wake sio tu utasaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia mapenzi yake ya tafakuri, udadisi na utafiti yatawapa nafasi wanachama wa CCM kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya ukweli ya safari ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Januari Makamba ameandika, habari njema za shangazi yangu Dr. Migiro, Asha Rose Migiro, kuchaguliwa na NEC kuwa katibu mkuu wa CCM zimeweka tabasamu king'ang'anizi kwenye uso wangu ambalo bado halijaeleweka kwa wenyeji wangu huku mbali na niliko, na kupa pongezi zangu za dhati kama ambavyo NEC imeonyesha imani kwako. Sina shaka kabisa kwamba wanachama na mashabiki wa CCM kote nchini tutatoa ushirikiano kwako na kwa sekretarieti nzima ili kutimiza kazi tuliyowapa. Bado miezi 18 kwa chama chetu kutimiza miaka 50 tangu kuasisiwa, na farijika kwamba sifa na uwezo wako sio tu utatusaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia mapenzi yako ya tafakuri, udadisi na utafiti naamini yatatupa wanachama nafasi kwa CCM ya kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya ukweli na ya safari yetu ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Tafakuri itakayozingatia mabadiliko makubwa yaliyotokea katika miaka 50 iliyopita, kuanzia kwenye mfumo wa rika hadi kwenye kupanuka kwa elimu, mitizamo, fikra na ung'amuzi wa Watanzania, mabadiliko katika mifumo ya mawasiliano ya umma, mfumo wa uchumi na upatikanaji wa fursa. Tafakuri itakayozingatia pia hali na mazingira ya siasa na uchumi wa dunia na mahitaji mapya na mahususi ya wananchi kwa uongozi wa dola. Naamini tafakuri hizi zitatusaidia CCM kujiimarisha na kutoa uongozi thabiti wa fikra na vitendo kwa nchi na wanachama kama ambavyo waasisi wa chama chetu walidhamiria wakati wanaunganisha TANU na ASP. Ameandika Mheshimiwa Januari Makamba aliyekuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli. Asante. Hii ni Costa TV, tunakusogezea kwa taarifa mbalimbali ambazo zinadondoshwa hapa, nasi bila yana tunakuletea. Ndio, endelea kusubscribe channel yako pendwa kabisa Costa TV. Nami ni Generator au mtu mpole zaidi duniani.